Wengi wetu mpaka sasa tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ana boyfriend mpya, anajiita Mr. Chop Life au unaweza kumuita KEVIN, KEVIN Sowax, Chop Life. Amekuwa wakishare baadhi ya picha na videos kisiri siri, of course, kupitia Insta story na Snapchat ili watu tu wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Ila this time tuliripoti pia kwamba Hamisa alikuwa yuko China, huko Hong Kong, na tulionyesha jinsi gani ambavyo alifanyiwa surprise alipofika kwenye chumba chake. Alikuta chumba kimepambwa na maua na kuna baadhi ya maua ambayo alikuwa ametandazwa all over the place, kwenye meza, kwenye kitanda, jina pale ni Hamisa, so mazawadi ya kutosha na vitu vingine kama hivyo. Was a romantic date na romantic night kwa ajili ya Hamisa na mpenzi wake huyo KEVIN huko Hong Kong nchini China. So baadaye baadaye tena tukaona amefanya white party. Ilikuwa inaonekana kama ilikuwa ni private white party kwa sababu watu hawakuwa wengi kiasi hicho, na ilikuwa ni watu ambao wote walikuwa wanajuana. So ilikuwa ni watu ambao wanamfahamu Hamisa, at the same time watu ambao wanamfahamu KEVIN, lakini ukiangalia kwa karibu utagundua kwamba ilikuwa ni kama introduction hivi, kama vile ndo walikuwa wanatambulishana kwa washikaji zao, jamani, we are together na huyu ndo Hamisa, huyu ndo KEVIN, so this is a couple right now. Kwa hatua hii ambayo wamefika, unaweza ukatabiri tu kwamba hii it's a very serious relationship, yaani mahusiano ambayo yako very serious, kwa sababu pale ambapo Hamisa anakubali wewe umtambulishe kwa washikaji zako, kwa marafiki zako, na wanafanya party kubwa kama hiyo, at the same time huyo KEVIN naye anakubali kufanyiwa hivyo, na wanapost kwenye mitandao ya kijamii kutaka dunia ijue kwamba it's official kwamba sasa hivi I'm dating somebody, mimi niko na mtu na mtu mwenyewe ndio huyo hapa. So Hamisa right now yupo kwenye serious relationship, unaweza ukasema hivyo. Hamisa, she's in a serious relationship and she's happy, anaonekana ni mwenye furaha, labda ndo kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa muda mrefu, ila hakuwa hajakipata kutoka kwa watu ambao alikuwa anakutana nao. But this time kwa sababu yupo na KEVIN na tumeona bata ambalo wanakula na good life ambao wako nayo na relationship ambayo wameweza kuionyesha kwenye mitandao ya kijamii, naweza nikasema kwamba wapo kwenye healthy relationship. Hongera kwa Hamisa. Hizi ni baadhi ya videos na pictures ambazo zilikuwa kwenye Snapchat, kwenye pages tofauti za watu ambao pia walikuwa wamealikwa kwenye hiyo white party.